Katika mwendelezo wa taarifa hiyo, akizungumzia ujio huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wafanyabiashara na wakazi wa jiji la Dar es Salaam kujipanga ili kuhakikisha wananufaika kiuchumi na ujio wa wageni hao ambapo wameanza kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Makonda ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na ziara ya makamu wa rais wa Cuba Salvador Antonio Valdes Mesa na anayetarajiwa kuwasili nchini jioni hii, tayari ameshawasili, lakini pia ujio wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila.
Pokea makamu wa rais wa Cuba ambaye atakuwepo katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ziara ya siku mbili. Atakutana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu, na watafanya mazungumzo na namna nyingine ya kuona namna gani tunaweza tukaendeleza kuimarisha mahusiano yetu. Lakini sambamba na hilo, tunategemea tarehe 3 kuwa na Rais Joseph Kabila, rais wa DRC Congo, ambaye atalakiwa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli, na atakuwa na ziara ya kikazi ya siku 3 ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Moja ya jambo ambalo ataenda kulifanya ni kutembelea bandari yetu. Rais wetu amefanya kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha na kuweka utaratibu mzuri wa upitishaji na usafirishaji wa mizigo. Na mfahamu nchi kama Kongo ni nchi mojawapo kubwa inayosafirisha mizigo mingi sana kutoka kwenye bandari yetu ya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi jitihada zote za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba anajenga mahusiano ya nchi mbalimbali, lakini pia mahusiano haya yanaleta tija katika uchumi wa taifa letu, ni za kuungwa mkono sana.
Amezungumzia ugeni wa waumini wa dhehebu la Bohora ambao wapo nchini kwa ajili ya mkutano wa waumini wa dhehebu hilo unaoendelea katika jiji la Dar es Salaam.
Takriban ya waumini wasiopungua 30,000 wako tayari ndani ya mkoa wetu ambao wataendelea kuwepo kwa siku 10 na kupata huduma na kuendelea kuishi na wana Dar es Salaam katika namna moja au nyingine, wakijenga mahusiano, wakijenga na uchumi wetu na kujenga na taifa letu kwa ujumla. Kwa nimewaiteni hapa kuambia ziko faida nyingi ambazo tunaweza kuzipata sisi wenyewe wakazi wa Dar es Salaam, lakini na ndugu zetu wanaotuzunguka hapa. Ziko faida sana kwa wafanyabiashara wa mahoteli, wanafaidika ndugu zetu ambao wako kwenye upande wa usafiri, wanafaidika ndugu zetu ambao wako kwenye upande wa vyakula na mambo mengi kadha wa kadha.